Hapa kwa mara nyingine tupo kwenye Uhondo wa Mapishi tukiwa na Simba Nazi. Leo nakupikia the most expensive mboga. Hii kilo ya dagaa Kigoma mimi nimenunua 24,000. Sijui wewe mwenzangu umenunua shilingi ngapi au unaipata kwa shilingi ngapi? 24,000. Kilo ya nyama 7,000, 8,000. Kuku 6,500, 7,000. Labda kwa mbali kuku wa kienyeji ndio utampata wa 20,000, 24, 28 mpaka 30. Kwa hiyo dagaa Kigoma si wa mchezo. Ukisikia mtu kapiga dagaa Kigoma ukamchukulia poa. Very expensive kutoka Kigoma. Ndio nawapika leo na nitakuwa na vitunguu, hoho, carrot, nyanya chungu, pilipili, kitunguu saumu, tomato paste, Simba nazi kama kawaida, ndimu muhimu kwa ajili ya upishi huu. Dagaa hawa wataliwa na ugali. Vile vile kutakuwa na mboga ya matembele pembeni. Yote tutapika kwa kutumia Simba Nazi. Tunaanza kwa kuweka kitunguu kwenye chungu, maana leo napikia chungu, sipikii sufuria. Tumeweka kitunguu saumu hiki hapo. Nitaweka dagaa. Okay, tutaweka chumvi. Hapa wameshakaa vizuri ninavyotaka mimi. Hapa sasa nitaweka nyanya chungu. Nitaweka nyanya. Kama nilivyosema, upishi ni wewe tu, ubunifu wako. Cooking is art, wazungu wanasema kupika ni sanaa. Kwa hiyo usikariri, maana Dina hiyo ulowekwa inawekwa kwenye mboga ya majani na si kwenye dagaa. Kinachotafutiwa hapa ni ladha, combination nzuri ambayo italeta ladha katika chakula chako. Wewe usijipikie pikie tu vitu kwa kukariri, pika chakula buni buni unavyoweza kubuni ili uweze kupata ladha nzuri ya chakula ambacho unakipika. Kila kitu katika upishi, we pika, binuka sarakasi zote, tuje kuonja. Tuonje vina ladha. Okay, hapa nitaweka tomato paste. Wanaendelea kuchemka, lakini kama nilivyosema tutawala na mboga ya matembele ambayo nitaiunga na nazi. Hiki chungu changu cha mboga hapa kinapata moto, niweke mafuta nikaange. Lakini matembele yetu niliyaosha alafu nikayaweka juani. Yamekauka kidogo na jua, kwa sababu yakiwa mabichi yana ladha yake tofauti, na yakiwa yamekauka kidogo kama unavyoona yanakuwa na ladha yake tofauti. Kwa hiyo ndio tutayapika hapo. Kwa hiyo tuweke mafuta, tutaweka vitunguu kama unavyoona, tutakaanga kitunguu. Sasa tunaangalia dagaa wetu, tunaweka limao au ndimu, tunaweka carrot, tunaweka hoho pia, na zenyewe napenda kuziweka mwishoni, sipendi kuziweka mwanzoni, napenda zibaki bado na uhai wake, uhalisia wake kwa kiasi fulani, zisiive. Sasa tunakwenda kutia Simba Nazi. Mimi nitatumia pakti yote kwa sababu dagaa ni wengi. Yaani unajua Simba Nazi ukiwa unapika chakula kingi, basi boksi zima linatosha. Uhitaji kuwa na boksi 3 wala 4 wala 5. Na ukiwa unapika mboga kidogo, unaweza ukatumia robo au ukatumia nusu, ukabakiza nusu afu ukahifadhi kwenye friji. Huku tunaendelea na matembele yetu. Nyanya yetu tayari imeiva. Nitaweka ile cube. Sema sitaweka lote sasa, nitaweka kidogo Simba Nazi. Mboga yetu tayari ipo Tayari. Na kama unavyojua mboga ya kwenye kichungu, mboga yetu ipo tayari, tukutane mezani.